Nafikiria nikuwe kama Muislamu, nikuwe Muislamu.
Uko tayari?
Niko tayari kuwa Muislamu.
Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismi Lai Rahman Rahim Hash Hadu Han La ilaha.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena katika Da-WAA Mitaani, tukiwa kaunti ya Nairobi. Hapa ni mtaa wa Fedha, maeneo ya Pipeline, ikiwa lengo hasa ni kutangaza kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hayo ndiyo malengo yetu hasa, kufikisha ujumbe, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, mwezi ambao mahujaji wanakutana katika mji wa Makkatul Mukarrama. Tunawaombea Mwenyezi Mungu aweze kuwatakabalia hija zao wote ambao wako katika mji wa Maka, na pia tunawatakia Waislamu wote katika juma linalokuja Idi Mubarak. Maana ni katika Idi iliyokuu kabisa, Idul Akbar ni kubwa kabisa Idi hii ambayo ni wakati Waislamu wanachinja katika mbuzi, kondoo, ngamia na ng'ombe. Japokuwa kuna wengine huwa wanasema oh, mbona Waislamu wanakula ngamia na aliyakuwa ngamia ameharamishwa katika Taurati. Lakini wanachokisahau ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwahi kuharamisha ngamia, ila wana wa Israeli ndio waliojiharamishia ngamia wenyewe. Ama Israeli mwenyewe Nabii Yakub ndiye kajiharamishia ngamia, na wala sio Nabii Ibrahimu kama wanavyodai wengine. Nabii Ibrahimu alilalua, alikula nyama ya ngamia kama kawaida. Yohana Mbatizaji, John the Baptist, ukisoma 3:4 Mathayo, yeye alikuwa kivaa siga za ngamia, kumaanisha kwamba alikuwa anakula nyama alafu singa anatengenezea nazo nguo. Kwa hivyo ngamia anakuwa ni mnyama halali. Na pia kuna wengine huwa wana dukuduku na matatizo, wanasema oh, sungura ni haramu ama ni halali. Sungura pia ni katika wanyama halali katika upande wa dini ya Kiislamu, japokuwa wasiokuwa Waislamu wengine husema sio halali, na bado wao ndio wanafuga. Wanafuga sana sungura. So msimu sio wa sungura huu, wala bata wala kuku, bali ni msimu wa kuchinja katika ng'ombe, ngamia, mbuzi ambao ni katika alama za dini. Tunapotembea katika mtaa na kuweza kwenda kuhojiana na wasiokuwa na ndugu zetu ambao wako katika mtaa na kuwauliza kuhusiana na maoni yao kuhusiana na nyama ambayo Waislamu wanatumia sana, ambayo ni nyama ya ngamia. Maana wengine husema siwezi kula ngamia, lakini utakuta ngamia ndiye mnyama ambaye amekuwa dawa siku hizi paka kina Kimondo wa Kikuyu hapa Kenya. Kina Kimondo, kina Ndongo wanaandika dawa, yani nyama ya ngamia ni dawa, supu ya ngamia ni dawa. Wanasema mpaka mkojo wa ngamia ni dawa na maziwa ya ngamia ni dawa. Ndio Allah anauliza, je, hamjaona namna tulivyomuumba ngamia? Katika maumbile ya ngamia kuna mazingatio makubwa sana, kwani ngamia ni mnyama ambaye ana maumbile ya kiajabu sana utakapomwangazia, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, afala yanzuruna ila ibili kaifa khulikat. Je, hamjaona vile tumemuumba ngamia? Habari gani ndugu?
Nzuri.
Vipi? Mimi naitwa Yusuf. Kidogo leo tunaenda tukichukua nini maoni kuhusiana na nyama ya ngamia, kwa sababu wakati huu unajua Waislamu wako Maka, sijui kama una habari, wameenda Maka kule kuchinja mbuzi, ngamia, kondoo, na kuna wengine huwa wanatoa maoni tofauti kuhusiana na ngamia.
Ah, sina habari. Eh.
Wewe ngamia unamuona vipi?
Ni ngamia naona ni mzuri, lakini nikipata nyama nakula tu, sioni ubaya wake.
Wewe unakula nyama ya ngamia, maana hata inasemekana ni dawa.
Yeah. Yeah.
Si ndio?
Ngamia ni dawa, japokuwa kuna watu wengine wanasema ni haramu. Wewe unaweza kula, wewe unakula nyama ya ngamia ama pia unasema ni haramu?
Nyama ni mzuri bwana. Nyama ya ngamia iko sawa, iko sawa sana.
Nyama ni mzuri kabisa.
Si mbaya.
Maana unajua Jumanne ni sikukuu kubwa ya Waislamu ambayo inaitwa Idul Adha, Idi ya kuchinja.
Kabisa. Kweli.
Waislamu wanachinja ng'ombe, ngamia, mbuzi.
Si ndio?
Siku hii Tuesday inakuja tarehe 20, na tunawaalika sana hata kwetu mje mkule nyama ya ngamia.
Hii Tuesday inakuja, si ndio bwana? Kabisa, asante. Tutakuja bwana, tutakuja kabisa.
Utakuja kabisa.
Tutakuja kabisa mtu wangu.
Unajua hiyo sikukuu ya Idi ushawaisikia mahala?
Iko, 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 iko.
Iko.
Iko bwana.
Na wewe Muislamu Kristo?
Kristo. Mimi ni Mkristo mimi.
Wewe ni Mkristo.
Kabisa.
Na unajua katika Biblia inataja kuhusiana na hii sikukuu ya Idi?
Ninasikia iko.
Unaisikia? Hebu kidogo tumsikilizishe vizuri kabisa.
Iko.
9:5 kitabu cha Hosea.
9:5 Hosea.
Hosea 9:5 hapo.
Inasema hivi, Hosea 9 mstari wake wa 5, Hosea
Naam. Mstari wake wa 5. Hii ni Biblia ya kawaida tu.
Ni ya kawaida.
9:5 inasema, mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi na katika siku ya karamu ya Bwana?
Ndio.
Kwa maana tazama, wamekwenda zao ili kukimbia uharibifu.
Kumbe Idi ni karamu ya nani?
Ya nini?
Lazima tukae kidogo tuburudike pamoja.
Ni kweli bwana, ni kweli bwana, ni kweli.
Na hiyo ni Biblia.
Ni kweli.
Lakini mimi ushangaa kwa nini Wakristo wakatae kusherehekea Idi.
Okay, hata sisi huwa tunasherehekea tu.
Wewe mzuri, nimesikia kwako wewe unasherehekea.
Tunasherehekea.
Wewe unasherehekea Idi.
Naweza sherehekea.
Unasherehekea Idi. Mzee hujambo?
Yeah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya baraka ya kwa salama.
Uko salama? Wewe unasherehekea Idi.
Yeah, naweza sherehekea. Juu hata nyinyi mnasherehekea yetu.
Gani?
Zile Christmas.
Christmas iko tukisherehekea.
Eh.
Christmas sisi hatusherehekei kwa sababu Christmas haiko katika maandiko.
Yeah. Yeah.
Yesu, angalia Mathayo, Luka 1:26. Angalia mazazi ya Yesu 26.
Luka 1:26.
Christmas Muislamu asherehekei kwa sababu haiko kwa maandiko, sio ubaya. Lakini unaona sikukuu kama za Kenya, sijui Jamhuri Day, Madaraka Day, tutasherehekea maana sisi ni Wakenya wazalendo. Lakini Christmas haiko.
Mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndio. Ndio. Kwa nani? Ndio. Ni Mariamu. Kumbe malaika anaenda kwa Mariamu mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Ina maana Mariamu anachukua mimba mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Kana kau no gaciarwo Dithemba na irio mweri wa gatandatũ.
Asha.
No nginya kana kau gakorwo gagaciarwo mweri wa gatatũ kaingĩra wa kaigana. So Christmas ya kwenu ni mwezi wa ngapi?
Wa nne.
Ndio sisi hatusherekei hiyo yetu.
Yeah.
Na maana ya Idi ni nini?
Ndio wewe tutaonana msikitini nitakujibu. Unaona sasa?
Nimeona kweli.
Kumbe ndiposa sisi hatusherekei nini? Christmas, maana inafaliwa kuwa mwezi wa 4.
Oh.
Tunasherekea Idi kama walivyosherekea hata Musa. Ukisoma kutoka Kumbukumbu la Taurati 16:14, Musa alisherekea sikukuu ya Idi, na tunachinja mbuzi, kondoo, ngamia. Hao wote ni katika alama za dini, hakuna aliyeharamishwa hapo, ni wanyama halali. Hivi unaweza kuwa na swali la kutuuliza?
Oh. Sina swali mtu wangu.
Unashukuru lakini na tunakukaribisha kwa Uislamu na karibu sana kwa Uislamu.
Nashukuru lakini. Asante. Nakaa asante. Asante.
Haya ni katika Dawa Mitaani, tukiwa maeneo ya Fedha hapa, tukiwa Fedha opposite pipeline, tukiwa tunazidi kutembea na kutangaza kalima ya la ilaha illallah. Leo ikiwa lengo letu hasa ni kuhusiana na mambo ambayo yanahusiana na haji ama na mwezi huu mtukufu, mwezi ambao ni mwezi wa Dhulhijja ambao Mwenyezi Mungu anaapa kwa masiku ya hija. Hebu kidogo nisikie kama bwana hapa anaelewa kuhusiana na hii msimu. Ndugu yangu jambo.
Jambo sana tu.
Mimi naitwa Yusufu. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Lawrence.
Lawrence. Wewe unajua wakati huu Waislamu wako msimu gani?
Yeah, Idi. Yeah.
Wako msimu gani saa hii?
Saa hii. Saa hii sijaelewa.
Hujaelewa. Wewe unajua Waislamu wako msimu gani saa hii?
Nafikiria ni pengine ni wakati wa Idi ama?
Bado hatujakuwa katika wakati wa Idi. Ingekuwa wakati wa Idi tungekuwa saa hii tuko katika sherehe.
Hivyo hiyo imepita.
Lakini bado haujakosea sana.
Kwa hiyo ulikuwa unaniuliza mambo ya kalenda ya Kiislamu ama?
Tuko wakati gani huu msimu huu?
Msimu pengine mko kitu kama Januari ama ni kitu fulani ambao mimi mwenyewe
Okay. Sasa mimi nataka niwajulishe tuko msimu gani. Lakini kabla niwajulishe msimu, unamjua ngamia?
Najua ngamia.
Ngamia ni mnyama gani?
Ngamia ni mnyama. Ngamia ni mnyama ile unapata inapatikana pale sana huko Northeastern.
Northeastern.
Yeah.
Ngamia ni mnyama, unaona kama ile wanyama kama ng'ombe ambao inafugwa ki domestic animal.
Wale. Wewe unaweza kula nyama ya ngamia?
Hata maziwa.
Hata maziwa.
Si ndio?
Wewe nyama ya ngamia ushawahi kula?
Maziwa nimewahi kula, kunywa peke yake.
Umekunywa. Nyama hujakula.
Nyama sijakula.
Fanya bidii ukule kwa sababu nyama ya ngamia ni katika nyama bora sana.
Ni dawa.
Nyama ambayo kwanza, kitu cha kwanza haina maradhi. Ngamia yenyewe ni dawa, nyama yake dawa, maziwa yake dawa, mpaka mkojo wake unakuwa ni dawa.
Maziwa ni dawa.
Nitafanya juu chini kule nyama ya ngamia.
Wakati huu Waislamu wako katika msimu gani? Niliuliza hilo swali. Biblia inakujibu. Kumbukumbu la Taurati 12:5.
Kumbukumbu la Taurati 12 mstari wake wa 5.
Naam.
Kumbukumbu la Taurati 12.
Yaani msimu ule Waislamu wako uko hapa katika Biblia.
Kumbukumbu la Taurati 12:5.
Naam.
Inasema hivi 12:5.
Ndio. Naam.
Inasema lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Lakini kuna mahala atakapochagua Bwana Mungu wetu
katika kabila zenu zote apaweka jina lake,
katika kabila zote za ulimwengu, Mungu ataweka jina lake, maana ni makao yake.
maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo,
Muelekeze nyuso zenu hapo, nawe uende huko.
na uende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu.
Unaona, kumbe kuna huu msimu Waislamu wanaenda mahala wanaelekezaga uso, na hapo hapo mahala wanaenda kuchinja, wanapeleka sadaka za kuteketezwa. Unajua hapo panaitwaje?
Kuchinja kama wale wa
Unajua hapo mahala panaitwaje?
Meka
Ewa.
ama Maka
Kwa hivyo Waislamu saa hii wako wapi?
huko Arabia
Wako Meka. Na saa hii wako katika msimu wa kuchinja.
kuchinja.
Ndio nasikia kweli kuna sikukuu ya Idi ambayo inakuja tarehe 20 hii mwezi Tuesday.
Hii mwezi gani?
Kuna sikukuu ambayo inaitwa Idul Adha. Unaona?
Oh, Idul Adha.
Na ndio Waislamu wako huko Maka kama ilivyosema nini Biblia. Alafu wakiwa kule watasherehekea sikukuu inaitwa Idi.
Eid
Kumbuka nini kitabu cha Hosea 9:5.
Hosea 9:5.
Naam.
Inasema hivi Hosea 9 mstari wake wa 5.
Hosea 9 mstari wake wa 5.
Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi
Mwenyezi Mungu anauliza mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi
na katika siku ya karamu ya Bwana?
na katika siku ya karamu ya Bwana?
Kwa maana tazama, wamekwenda zao ili kukimbia uharibifu.
Kumbe hata Biblia inasema karamu ya Bwana ni sikukuu ya nini?
ya Eid.
Na Waislamu wanasherehekea nini?
Oh, wataenda kusherehekea Eid.
Na wewe?
Pamoja tutasherehekea tu.
Lakini ushakuwa Muislamu ndugu yangu?
Hapana, mimi sijakuwa Muislamu.
Na kwa nini hujakuwa Muislamu kaka yangu?
Inategemea na okay, kila mtu ako na njia yake.
Mimi nakukaribisha.
Unajua Waislamu pia ni mandugu yetu.
Kabisa.
Hata ukiangalia kitambo wakati wa Abraham, si Abraham hakuzaa mtoto, ndio chanjo wakati ya nini ilitokea Waislamu na Wakristo. Kwa hiyo
Hakuna hiyo, sio wakati huo. Kwa sababu Kristo tunajua umetokea Yesu akishaenda mbinguni, sio wakati wa Abrahamu. Wakati wa Abrahamu hakuna Ukristo. Ukristo unatokea hapa. Kitabu cha Matendo ya Mitume 11:26.
Matendo ya Mitume 11.
Nyuma sana. Sana tena sana.
Alafu Waislamu
Hebu sikiliza hapo. Waislamu tulikuwa hata wakati wa Ibrahimu.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Huyu ni Barnaba aliondoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Sauli ndiye Paulo.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa Barnaba na Paulo walikaa Antiokia muda wa mwaka mzima,
wakakusanyika pamoja na kanisa
wakakusanyika pamoja na kanisa.
na kuwafundisha watu wengi.
Barnaba na Paulo wakafundisha watu wengi na
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
wanafunzi wapi? Kumbe Wakristo wa kwanza wanatokea wapi?
Kwa hivyo ilikuwa zamani Antiochia.
Antiokia ni juzi, Syria. Tena wakati wa Paulo ndio kulaanzishwa dini inaitwa Ukristo. Wakati huo Yesu yuko wapi? Wewe unajua dini ya Yesu ilikuwa dini gani?
Ameenda huko. Dini ya Yesu yenyewe, kwa sababu Yesu yenyewe ndio sile Jesus Christ. Kutokana na hiyo jina.
Sasa dini yake itakuwa dini gani Yesu?
Dini yenyewe mimi siwezi kujua, lakini mimi najua
Na Biblia ikikufundisha utafuata Yesu.
si ndio?
Haya, 4:16 Luka, dini ya Yesu hii
4:16 Luka inasema hivi, 4 mstari wa 16.
inasema nini?
Akaenda Nazareti,
Bwana Yesu mkombozi akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu desturi na tabia yake anaingia katika nini?
Sinagogi.
Unaijua sinagogi?
Sinagogi aidha inaweza kuwa mosque ama church.
Inaweza kuwa mosque ama church.
Kwa sababu ni mali ya kuabudu.
Sasa wewe na mimi wewe na mimi na Biblia, nani wa kuaminiwa zaidi?
Unajua Biblia ni collection ya historia ambao wale ambao walikuwa ama waliona ndio wakaandika.
So tuamini hii Biblia. Ndio.
Sasa sisi tunaamini ile kitu ambao waliandika, si ndio?
Sasa wametuandikia nini hapa? Sinagogi wametuandikia nini?
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi nini? Anaangalia mara yake hii hapa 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 bro.
Hapa hii
Hii ni Biblia, hii ni kitabu gani?
ni Biblia, maelezo ya maneno magumu magumu
Kitabu gani?
Maelezo ya maneno magumu. Hii ni Biblia.
katika kitabu cha Biblia.
Kila Biblia iko na kamusi yake.
Oh. Oh, huko nyuma.
Inatuambia sinagogi ni nini?
Amesema ni?
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Msikiti. Na msikiti ni mali ya kuabudu.
Kumbe Yesu alikuwa anaabudu katika nyumba inaitwaje?
Ni msikiti na kanisa, ngoja, mali ya kuabudu okay, mali ya kuabudu inaweza kuwa msikiti ama kanisa.
Very good. Na nini sasa? Sisi hatujakataa hata kwa Wahindi wanaabudu, lakini wanaabudu ng'ombe.
Si ndio?
Lakini Yesu anaabudia katika nyumba inaitwa,
Hapo imeandikwa msikiti, lakini hii kwa Biblia
anaingia kwa msikiti. Usitie Biblia lakini tutaikosea Biblia.
sasa si hatukosii Biblia. Unajua kuna wale ambao waliandika hii kitabu na tunasema, tunasikia, hata wewe unasikia ya kwamba umesoma, hata mimi naweza soma.
Ndio. Mimi nasoma.
Unasikia ya kwamba kuna wale ambao wameandika hizo vitabu ni msanyiko ya vitabu ambao huyu ameandika yake, huyu ameandika yake, mimi nimeandika yangu, si ndio?
Vitabu. Ndio.
Sasa ndio sasa sisi wenyewe kama wakati huu tunaamini ya kwamba wale ambao pengine waliona ndio wakatuletea hiyo jumbe.
Ndio.
Kama Waislamu pia waliwaletea ujumbe ya kwamba Muhammad ndio alikuja na ile kitabu ya nini? Qurani, si ndio? Na umeamini.
Ndio.
So mimi pia nimeamini ya kwamba Ukristo ilitokea na Yesu. Unaona kitu kama hiyo?
Lakini wapi imeandikwa? Wale waliona wapi wameandika?
Sasa wewe unajua wewe kazi yako ulienda ukasoma hii sana, lakini mimi interest yangu hii kwa nisome sana, nimesoma kiwango ambao nafikiria kibinadamu.
Hiyo kiwango umeona. Hiyo uliyosoma hiyo kiwango dogo. Wapi ndio waliona huo Kristo? Maana tumeona Yesu anaenda kwa msikiti.
Mimi nimeambiwa vile sasa hii unaniambia.
Wacha kuambia, mimi nakuonesha paka kwa vitabu. Yesu alienda kwa msikiti na anaenda kwa msikiti dini gani?
Kwa msikiti. Hiyo ni wewe sasa.
Kwa mujibu wa Biblia.
Na kwa Biblia vile huyo amesoma imesemeka ya kwamba alienda kwa msikiti, si ndio?
Ndio.
Mimi siko kwa,
Na anaenda kwa msikiti anakuwa dini gani?
si lazima Waislamu peke yao waende msikiti. Hata mimi naweza enda msikiti.
Naam, tunasemaje brother? Ati hekalu. Imefanya nini hekalu? Hekalu. Hekalu bado ni msikiti. Soma hapo kitabu cha Nyakati. Nyakati wa pili 7:3.
7:3 Nyakati wa pili.
Wa kwanza.
17:3
Hii 7:3.
na wana wa Uzi.
Aha, wa pili.
7:3. Wakatazama wana wa Israeli wote
Hii ni hekalu iliyojengwa na Suleimani. Wakatazama wana wa Israeli wote, uliposhuka ule moto,
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulikuwa pamoja nao juu ya nyumba.
utukufu wa Mungu ulipokuwapo juu naye juu ya nyumba,
Wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu.
wakasujudu kifudifudi mpaka nchi sakafuni, wakaabudu. Walikuwa wanasujudu katika nyumba iliyojengwa vipi? Twende 7:13 hapo.
7:13.
Aha.
Inasema 7:13.
Aha. Ndio.
Inasema hivi,
Aha.
ni
7:3 inasema wanasujudu kifudifudi.
kifulifuli.
Nauliza, msikitini na kanisani wapi watu wanasujudu?
Msikitini.
Na hapa katika hekalu wanafanya nini? Na mpaka sasa hilo hekalu tunalozungumzia liko Jerusalem. Mahala unaona Wapalestini walikuwa wanauliwa wasiingie. Ni kwamba huo ni msikiti mpaka saa hii. Mpaka saa hii hiyo hekalu iliyojengwa na Suleimani ni msikiti huko una exist duniani, huko Jerusalem unajulikana kwa jina la Kiarabu Baitul Muqaddas. Ni msikiti mpaka sasa. So hakuna kwa kukimbilia. Umfuate Yesu uende msikitini ama umkatae Yesu uende kanisani. Wasemaje?
Tofauti iko wapi? Mbona mnapinga?
Hatupigi, ni kwa sababu Yesu kanisani hakuingia, alienda msikitini. Na kanisa tofauti ndio hii. Wakorintho wa kwanza 11:17.
Wakorintho wa kwanza 11 11:17.
17. Ndio.
Inasema hivi 11:17.
Aha. Wakorintho
Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba
katika kuagiza haya hamsifiwi ya kwamba
mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
mnakusanyika sio kwa faida, hapati faida isipokuwa hasara.
Nafikiri mwalimu leta.
Wapi huko kuna hasara?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Kwa maana mnapokutana kanisani
nasikia kuna faraka kwenu,
nasikia hakuna maelewano, kuna mafarakano, kuna AIC, PACA, KAG, CPK, Mokorino, Maranatha, hamuelewani nyote. Ehe.
na minusu na sadiki, kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu.
Kwa nini? Kumbe kanisani hakuna nini? Hakuna umoja, hamuelewani. Sasa kama wewe unaenda kanisa gani?
Ya Kikristo.
Inaitwaje?
Full Gospel Church.
Mbona uendi Catholic kama na mbona uendi Mokorino? Mbona usiwe SDA? Hamuelewani kwa sababu hakuna faida, kuna hasara. Yesu akija ataenda gani? Chukua picha Yesu ameingia hapa pande ya pipeline pap, ataenda kanisa gani? Angechanganyikiwa. Kuna ya nani anaitwaje yule mkora Twitter? Kanyari, eh?
Kanyare
Kuna Moiro. Sasa Yesu angeenda gani? Bro, kwanza wewe hata ukai kuwa Mkristo. Yaani wewe unakaa kaa kuwa Muislamu. Mimi naomba usilimu, sema bismi.
Sasa na mweye mbona mko pako basuni na pako bashia? Hizo si tofauti mbili.
Suni maana yake, Suni maana yake wafuasi. Shia maana yake wafuasi. Sio ni wale wale.
Na mwe amwelewani abo wawili.
Wewe ndio unachanganyikiwa, ni lugha uelewi.
naelewana vizuri sana.
Wewe ndio uelewi. Suni lugha ya Kiarabu inasema kikundi ama wafuasi fulani. Haya, Shia maana yake wafuasi bado. Wewe ndio uelewi. Wewe ndio unachanganyikiwa. Waonaje kuwa Muislamu kwanza wewe? Eh? Tukusilimishe saa hii tukuite Bilal. Eh? Ukuwe Muislamu saa hii wasemaje?
Bado.
Eh?
Bado.
Hiyo mambo ufikirie, uachane na mambo ya Shia na Suni. Haya atakupoteza sana. Wasemaje ndugu, tukusilimishe ukiondoka?
Kuhusu nini?
Eh? Kuwa Muislamu.
Acha nikae Mkristo.
Ah, ukae Mkristo. 15:18 wa Korintho wa kwanza. Kuwa Muislamu, ukikaa Mkristo balaa blaga. Eh?
15:18 Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza. Ndio.
Na hapo wao nao walilala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Kumbe utakuwa umefanya nini? Na nimekuona sehemu nyingine, sio mara ya kwanza nimepatana na wewe.
Wamepotea.
Umeniona wapi?
Sijajua ni wapi, lakini nimekuona.
Jenga.
Hapana, nimemuona mahala mtaani. Sijajua ni wapi.
Poa.
Haya.
Acha nikae Mkristo nipotee. Wakati atakuja, atakuja kuchukua wale wake, wale wengine atajua pale atapeleka.
Ah, Yesu akija anakuja kuoa, hakuchukui. Hiyo kazi ipo.
Ni katika dawa vita. Huyo tumemalizana, huyu alikuwa silimu. Lakini akasema siku nyingine. Wasemaje na wewe uwe Muislamu?
Tafikiria nikuwe kama Muislamu, nikuwe Muislamu.
Uko tayari?
Niko tayari kuwa Muislamu.
Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lahi.
Bismi lahi rahman rahim hash hadu han la ilaha ila Allah wa hash hadu hana Muhammad Rasulu Lahi.
Kwa hayo maneno umekuwa Muislamu. Tuyarudie kwa Kiswahili ili huyu kaka asije akaona kama ni mazigaumbwe. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa hema, Mwenye kuhemu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa elimu ya kwamba hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu.
Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, Nimesilimu.
Kwa hayo maneno machache umekuwa Muislamu. Sasa ungependa jina gani ya Kiislamu?
Jina ya Muislamu?
Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Odongo.
Odogo. Odogo, mtu wa kutoka kule nini?
Mohamed Odongo.
Tukuite nani? Odogo ni lako bado.
Itakuwa bado, itakuwa tu yangu bado.
Odogo ni lako bado.
Hawezi toka.
Hiyo ni jina la nyumbani alitoka.
Nataka Suleiman Odongo.
Suleiman Odogo.
Suleiman Odongo.
Takbir. Sasa Suleiman Odogo, tunaomba tupate mawasiliano yako, maana sasa tuko mitaani hivi ndio tuweze pia kuzungumza baadaye vile utapata vitabu ya kusoma soma kujua Uislamu zaidi. So Saidi, naomba uchukue namba yake ya simu hapa. Ni muhimu sana tuwe tuzungumze, tuwasiliane, sawa? Na ukiwa na jambo la kutuuliza unatuuliza. Naam. Sawa sawa. Tuko katika dawa mitaani. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba already tumepata Muislamu mmoja katika dawa mitaani leo, anaitwa Suleiman Odogo. Tunasema NTA, mambo mazuri kabisa.
Na niandike namba.
Andika
Atuandikie hapo tu. Na yetu unaweza muandikie hapo kwa mkono hapo. Muandikie 0728 830 597.
830
597.
7.
Hapo utakuwa unaongea na Yusufu. Utapata kitabu ya sala, utapata Qur'ani ya Kiswahili, utapata na kanzu ziko available, kofia nzuri.
Hii ni 2. Hiyo ni 2.
Na hii 6
0702 069011.
0 pia.
Kofia utapata ya Kiislamu, ziko available, ziko mingi kabisa. Inshallah tutakutembelea wakati wowote. Tunashukuru sana, ubarikiwe.
Asante.
Kaka unasemaje?
Mimi sina neno bana.
Wewe bado unatulia.
Mimi bado ni
Na tuko pamoja, tutakutafuta kwa sababu pia ya sikukuu.
tuko pamoja.
Okay.
Muhimu sana. Haya ni katika dawa mitaani, tukiwa hapa wanapaita fedha, karibu na pipeline ama fedha upande huu, tuko upande wa fedha tukiwa katika dawa mitaani, na Twahidi Islamic Preachers, ikiwa nyuma ya kamera ni Hussein Mweja, na ukiangalia pande nyingine unamuona Said Mwirigi, Mkwalkwala Alabtisa akiwa katika dawa mitaani, ikiwa ni katika kufikisha kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kama tunavyokueleza kila wakati, wa ma alaina ila albalagul mubin, haikuwa juu yetu isipokuwa kufikisha ujumbe.